Hapo katikati. Kwa hiyo timu yetu ni sawa na kuiona kwamba ni timu mpya, na kwa kulijua hilo TFF wameandaa kambi ya muda mrefu kidogo ya timu hii takriban karibuni wiki 4 ili kuweza kuijenga na kuifanya ishiriki mashindano yale kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo tumetafuta wachezaji hawa kupitia ligi kuu ya wanawake iliyomalizika hivi karibuni, ligi daraja la kwanza ya wanawake ambayo nayo imeisha siku si nyingi pale Kibaha, na mashindano ya shule za sekondari ya UMISETA. Kwa hiyo kwa pamoja yake tumejaribu kutengeneza timu ambayo itaingia kambini tarehe 30 ya mwezi huu pale ambapo TFF watapendekeza kwa ajili ya kujiandaa na mashindano hayo. Tunaamini wachezaji hao tuliowateua wanaweza wakatuwakilisha vizuri, lakini bado milango iko wazi kwa maana ya kuiboresha timu yetu ili tuweze kuwa na timu bora kwenye mashindano hayo ambayo yako mbele yetu. Yafuatayo ni majina ya wachezaji 28 ambao wataingia kambini kwa ajili ya timu hiyo. Tausi Abdalla kutoka Mlandizi, Zubeda Hamisi kutoka Simba, Hadija Tadeo kutoka Tanzanite, Esther Mabanza kutoka Alliance, Eva Wiles kutoka Ruvuma, Lucia Sabas kutoka Panama, Doto Tosi kutoka Simba, Enekia Kasonga kutoka Alliance, Neema Charles kutoka Panama, Anastasia Nyandago kutoka Panama, Juliet Singano kutoka Simba, Irene Kisesa kutoka Kigoma, Janet Christopher kutoka Mlandizi, Rukia Hussein kutoka Tanzanite, Diana Lucas kutoka Ruvuma, Opa Clement kutoka Simba, Aisha Hamis kutoka Alliance, Philomena Daniel kutoka Mlandizi, Shamimu Ali kutoka Ruvuma, Agata Yohana kutoka Simba, Harriet Shija kutoka Masha Academy, Fumkazi Ali kutoka JKT Queens, Protasia Pius kutoka Ruvuma, Agnes Palanjo kutoka Tanzanite, Emiliana Isaya kutoka Makongo, Violet Tadeo Makongo, Joyce Meshak Makongo na Rahabu Joshua Alliance.